Kiwanda hiki tumesikia kwa muda mrefu. Mheshimiwa Waziri amesema sana kwetu, msajili wa hazina ambaye ndio mbia ametueleza sana, na haya pia tulimfikishia Mheshimiwa Rais, na leo nilipokuwa natoka nimwambia sasa naenda Urafiki kuona mwenyewe, alafu nije nikuambie hali halisi. Kwa kitu cha kwanza amenituma niwape salamu zake Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, anawasalimia sana. Ndugu wafanyakazi wote mnajua, kama ambavyo Watanzania wote wanajua kwamba serikali ya awamu ya tano imejidhatiti katika ujenzi wa viwanda kwa lengo la kukuza uchumi kutoka uchumi tulionao wa chini kwenda angalau uchumi wa kati itakapofikia mwaka 2025. Ziko jitihada chungu nzima tunazifanya za kuimarisha viwanda, lakini pia kukaribisha wawekezaji kwa ajili ya ujenzi wa viwanda vipya, na wako wawekezaji ambao tumewakaribisha kwa ajili ya kuendeleza viwanda tulivyonavyo. Haya yote tumeendelea kukaribisha Watanzania, lakini pia na ndugu zetu kutoka nchi mbalimbali duniani waje nchini ili waje wajenge viwanda. Pamoja na malengo ya kutaka kuinua kiwango cha uchumi, lakini tuna malengo ya mbali sana, na Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza malengo haya. Moja, tunataka tuongeze thamani ya bidhaa tunazozalisha ndani ya nchi. Tuna mazao mengi sana kwenye sekta ya kilimo ikiwemo na pamba. Nataka tuongeze thamani ya pamba nchini kwa kupitisha kwenye viwanda kwanza, badala ya kuipeleka pamba yenyewe nje. Na mazao mengine yote ambayo wewe unayafahamu tunayolima nchini, tunatakiwa tuyapitishe viwandani, tuyachakate, tupeleke bidhaa iliyochakatwa badala ya kupeleka bidhaa yenyewe kama vile korosho, kahawa, pamba yenyewe, chai, alizeti na kila aina ya mazao tunayolima nchini. Kwa hiyo malengo haya yanaenda sambamba kwamba kila tulipo na kiwanda tuna matumaini ya ajira ya watu wetu walioko ndani ya nchi. Na sisi kwenye ajira tumejiwekea masharti magumu sana. Kama kutakuwa na mwekezaji anatoka nje ya nchi, tumempa nafasi chache sana za kuwaleta kutoka nje kuja kufanya kazi ambazo sisi hatuzifahamu, hatuzijui. Na hawatakaa forever, watakaa kwa miaka 3 mpaka 5 ili utaalamu huo uwe tayari umempa Mtanzania, ili Watanzania tuchukue nafasi tuendeshe viwanda wenyewe. Hili tunalitekeleza kwa dhati. Tumeanza kuona mafanikio baada ya kuwa tumetoa wito kukaribisha wadau wenye uwezo wa kusimamia na kuendesha viwanda na kuwekeza, wenye mitaji, teknolojia waje nchini, na sisi tunachuja alafu tunawapa. Moja ya viwanda tulivyonavyo nchini ambavyo tunahitaji uwekezaji na tunataka tupate mwekezaji mwenye uwezo ni kiwanda cha Urafiki. Nataka niwe muwazi, kwa bahati mbaya sana kiwanda hiki hatujapata mwekezaji mwenye uwezo, kwa sababu hali ninayoikuta leo na maelezo ninayopata na mainjinia kila mahali nilipopita hayaleti matumaini. Kiwanda hiki ambacho kina historia nzito ya miaka mingi, na tulipofanya maamuzi ya kutafuta mwekezaji aje kuwekeza, tulikuwa na malengo yafuatayo. Moja, alete mtaji ili kuendesha vizuri kiwanda, lakini mbili, alete teknolojia mpya kubadilisha mitambo ya zamani na kuleta teknolojia ya sasa ambayo inaweza kuzalisha zaidi. Lakini tatu, tupate fursa za kuajiri watu wetu ndani wafanye kazi ili watu sasa waweze kujipatia mapato kupitia viwanda vyetu. Hiyo yote niliyozungumza haya hapa Urafiki hayapo.
Tulipoanza mchakato wa kupata mwekezaji hapa, tulianza na kampuni ambayo mwanzo tuliingia nayo bia inayoitwa jina la Kichina Dechu, si nini huko anajua wenyeji jinsi ya kutamka. Lakini baadaye tulikuja kubadilika, tukapata mwekezaji mwingine baada ya yule wa kwanza kushindwa, tukapata hii Shenzhou Textile ambayo sasa mbia tunaye hapa. Kimsingi matarajio yetu sasa yanaenda kufifia. Kiwanda kimeshafungwa toka Disemba. Hatuna ukarabati na kama upo sio wa uhakika. Hatuna mtaji. Hatuna mtaji na leo tunaishi hapa kwa sababu mambo hayakwenda, hayaendi kwa sababu hakuna fedha kukarabati. Tuna madeni, madeni, madeni. Kama serikali haturidhishwi na ubia huu, na mbia anielewe wazi kwamba serikali haturidhishwi na mwenendo huu. Tutarajia tutazalisha kanga, tutarajia pamba yetu tunayoilima tuilete hapa ichakatwe, tupate nguo humu humu, tuachane na mitumba, lakini jitihada hizi zitataka kuturudisha kwenye mitumba. Hatuwezi kukubaliana na hili. Kaimu meneja mkuu ameeleza, watumishi tumewapeleka likizo, waliobaki hapa wachache. Hayo sio malengo yetu. Mtumishi ataenda likizo kwa mujibu wa kanuni za utumishi tu, mwezi mmoja, alafu atarudi kazini. Toka mwezi wa 12 mpaka leo tuna miezi 6, nusu mwaka mtumishi anaishi huko, hana uhakika. Na kaimu mkurugenzi mkuu au meneja mkuu ameniambia tulitarajia mwezi wa 6 waanze kazi. Mnaanzaje kazi katika hali hii ambayo haileti matumaini? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuja kuona hali. Hali hii hairidhishi. Msajili wa hazina mwenye share, mwenye hisa, na wewe Shanju, Shanyang, ubia wenu hauna tija. Nahitaji maelezo yenu, mkae wewe na yeye, na ikiwezekana mimi nikitoka mbaki mjadiliane jioni saa 12 nipate majibu.